Lituwezeshe kutoka kwenye hatua moja kwenda nyingine katika jina la Yesu. Shetani asilile na wala asiibe chochote, bali Roho Mtakatifu katika jina la Yesu tawala katika neno hili, tawala katika ibada hii, tawala Bwana. Baba, umwezeshe kila mtu akiwa katika hali ya utulivu ambao yuko nao. Bwana Yesu, nimeomba na kubariki katika jina la Yesu, amen. Naomba nisome maandiko kadha wa kadha, nayo yanatoka kwenye kitabu cha Samueli wa pili, ambayo inaeleza mambo yote kuhusiana na hiyo hatua ambayo nitaisema hapo, mstari wa 13, 14 na wa 15. Ikikupendeza usome chapo, lakini ingawaje tumesoma mara nyingi vitabu vingi vitakatifu ambavyo vinaeleza Mungu huwapandisha watu kwa utukufu kwenda utukufu, si ndio? Mungu huwapandisha watu utukufu kwenda nini? Utukufu, yani hatua kwenda hatua nyingine. Kwa hiyo Mungu yuko hivyo hata kwenye maisha yako, hata kwenye wokovu ambao umekuwa nao. Kwa hiyo wewe na mimi leo nataka nikutabirie kama nabii, hautakiwi kudumaa. Hautakiwi kudumaa. Kudumaa kiroho, kudumaa kihuduma, kudumaa kibiashara. Kudumaa ni nini? Kudumaa ni kubaki kwenye duara moja. Kudumaa ni kubaki katika jambo moja. Kudumaa ni kubaki katika duka moja. Kama una duka la kwanza upate na la pili. Mipaka yako ipanuliwe, ipanuke, iongezeke. Bwana Yesu asifiwe. Na huo ndio mpango wa Mungu, kwamba Mungu, watu, wokovu ni jambo lingine, kumjua Mungu ni jambo lingine la pili. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kufunguliwa ni jambo lingine ndani ya ule wokovu. Kwa hiyo Mungu anahitaji baada ya kuokoka ufunguliwe, lakini sio ufunguliwe na umjue Mungu anayewafungua watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Punga mkono wako mahali hapo ulipo. Sasa naomba tusome maandiko haya tu machache.
Naam, Biblia inasema
Ya.
hata ikawa walipokwisha kwenda hatua sita,
Walipokwisha kwenda hatua ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano na ya sita,
akachinja ng'ombe na kinono.
wakamtolea sadaka Mungu kwenye zile hatua zao.
Mstari wa 14.
Je, wewe ulishawahi kutoa sadaka kwa kila hatua? Yaani, na utatembea na Mungu pia kwa namna ya ajabu na namna kubwa sana. Wapendwa, nataka niwaambie haya mafanikio, na kwa kile unachofanikisha, haujifanikishi mwenyewe, haufanikiwi mwenyewe, isipokuwa iko nguvu, yuko mtu ambaye anakuwezesha, anakupa ule uwezesho. Sasa huyu usimsahau, tembea naye, upende kuwa na agano binafsi la kwako wewe na Mungu binafsi, yani agano binafsi la wewe na Mungu. Na mtu yeyote asikufundishe habari za Mungu wako, kwa maana juu ya kumtolea habari za ibada ya Mungu wako ambaye hamjui Mungu wako unayemtumikia, kwa sababu hata yeye ana Mungu wake anayemtumikia. Kwa asishobokee kukuvunja moyo kwa habari za Mungu wako ambaye umemjua, ambaye anakupigisha hatua hiyo ulio nayo. Hata hapo ulipofika ni huyo Mungu uliyemfuata leo, kwa kuwa unamjua na ndio maana unamtumikia. Asitokee mtu akakuletea mafundisho mengine kwa Mungu wako, kuwa aidha umwache, aidha uache unachofanya kwa sababu zake zisizokuwa na msingi, akufundishe habari za Mungu wako. Kataa kwa jina la Bwana, kwa sababu hata yeye ana Mungu wake. Kama anakukataza kutoa kwa Mungu wako, na yeye kuna mahali anatoa, isipokuwa wewe hauoni, wewe hauangalii, wewe haujui. Ana mahali anapotoa makafara na sadaka zao, na wewe asikufundishe habari za Mungu wako ama kutoa au kwa kwenda ibadani, maana unajua faida ya huko unakokwenda kwa Mungu wako.
Vitu alivyofanya, alafu wamfuate Mungu wako na wala sio vinginevyo. Iwe una hali ngumu, una wakati mgumu, au bado haujafanikiwa, lakini unamuomba Mungu, ni swala la muda, wakupe muda tu, ni swala la wakati, wakupe tu muda. Muda sio mrefu, Mungu wako ni wa hatua. Muda sio mrefu, Mungu wako ni wa hatua. Atakutoa kwenye hatua ulionayo mchana wa leo, atakutoa kwenye hatua ulionayo mchana wa leo. Hatua hiyo ni ya kwanza. Maisha kwani yako ni sawa na season. Maisha kwanza yako sawa na movie. Maisha kwanza yako ni sawasawa, yako ni sawasawa na part 1 na part 2, sawasawa na watu wanavyofuatilia zile season, part 1, part 2 mpaka part 100. Nataka nikueleze maisha yako namna hiyo, na wala mtu yeyote asikudanganye. Inawezekana leo, unawezekana leo uko katika ile hali ya part 1 ambayo ndio namba 1. Hiyo part 1 siku zote ni ya dharau, ni ya magonjwa, ni ya kutukanwa, ni ya kudharauliwa, ni ya kubezwa, ni ya kukosa kodi, ni ya kukosa ada, ni ya kuonewa, ni ya kutukanwa. Nataka nikueleze, naisubiri part 2 yake, part 2 ya hayo, part 2 ya hayo mimi naisubiri. Ninasema hivi, naisubiri part 2 ya hayo. Part 2 ya matukano ni furaha, part 2 ya kuonewa ni furaha, part 2 ya kubezwa, ya kuachwa ni ya mafanikio kwa jina la Yesu Kristo. Naisubiria, na awaye yeyote asikudharau. Anytime huyo Mungu ambaye umemfuata atafanya jambo jipya. Huyo Mungu uliyemfuata atafanya jambo kubwa kwenye maisha yako, atafanya jambo zito kwenye maisha yako, litawashangaza, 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 litawashangaza. Aliye na hamu ya kuisubiria part 2, mimi ni nambari 1. Sijajua wewe, sijajua, sijajua wewe, sijajua wewe, sijajua wewe, sijajua wewe. Mimi naisubiri part 2 yangu. Imeshehena, ina shehena za magari, ina shehena za furaha. Watakufurahia, watakutamani, watataka waongee na wewe, wapige selfie na wewe, watakutamani, watatamani wasikie mara mbili mara tatu ukiwahutubia, ukiongea nao watakutamani, maana itakuwa sio ya kuishia, itakuwa sio ya kukosa, itakuwa sio ya kukosea, itakuwa sio ya kukoseshwa. Yuko Mungu tunayemwabudu, yuko Yesu tuliyemfuata. Usikate tamaa, uko kwenye wakati wako, uko kwenye season, uko kwenye movie. Wanayoyaona leo ni tela, ni viashiria vya mambo vinavyotuonyesha kesho yake itakuwaje, kwa sababu kesho yako imeshehena, imejaa sana, ina utajiri, ina mafanikio kwa jina la Yesu Kristo. Na awaye yeyote asikudharau kwa sababu ya leo yako anavyoiona leo. Unauza maparachichi, anaiona leo una mangamanga, anaiona leo umekuwa ukukosea, anavyoiona leo. Wasiinuke wakakubeza, hata wakikubeza wakakwambia mkia wa ng'ombe, ukijiangalia wewe hauna mkia wa ng'ombe, usikasirike. Bwana kila alichokifanya atakiona ni chema. Hayo ni maneno ya Mungu. Mungu amekuona wewe wafaa na wewe ni mzuri, amekuumba kwa uzuri, amekuumba kwa uzuri, kwa mfano wake, kwa mfano wake sisi tumeumbwa, na kwa sura yake sisi tupo. Nataka nikueleze my friend, Mungu aliye hai amekufanya wewe uwe kama wao, uwe kama watu wa mbinguni walivyo, ukatawale, ufanikiwe, fanikiwa na mambo yako yote kwa jina la Yesu. Acha nikubarikie mchana wa leo. Hiyo nuksi na sipendi usinielewe, nataka unielewe. Ukumbuke ulikuwa mtoto mdogo, Haukuwa na ufahamu, ulikuwa hujui. Sasa hivi unajua ni hatua. Ukumbuke haukuwaga hivyo ulivyo leo. Ulikuwaga una aina fulani, lakini umetoka kwenye ile aina, leo una aina nyingine. Una aina nyingine. Una aina nyingine. Una aina ya hatua ya pili. Na kama hii ni hatua ya pili, kuna ya tatu naitafuta hapo. Kuna ya nne naitafuta hapo. Kuna ya tano naitafuta hapo. Pigia Yesu makofi na vigelegele. Na bahati mbaya aliyekuacha anafuatilia hatua zako. Unavaeje? Umekula nini? Unakonda, unanenepa? Anafuatilia tu habari zako mbaya. Vipi walifukuzwa pale? Walifukuzwa ndio. Walikuwa wana hela. Walienda wapi? Walienda huko polini Swaya kabisa huko. Anashangilia hapo. Hiyo ndio furaha yake. Furaha yake anafurahia. Sasa tena nasikia habari nyingine kwamba bwana walipata uwanja karibu na pale. Tena ni pakubwa kuliko pale. Kwa taarifa yako, adui yako hafurahii kuona eti kuna mambo mema ya kwako yanaendelea. Mimi nakwambia kijana uliyeachwa na dada, vaa vizuri, pendeza. Usifikiri kuna mtu anakuhurumia kwenye dunia hii. Yaani kila mtu anafurahia unapopatwa mabaya yako. Yaani anafurahia, vipi? Ameendeleaje? Baada nilivyomwacha, nilijua nikimwacha yule haoi tena. Nani? Toka zako. Toka zako hapa. Toka zako, ataoa. Ana wa kwake huyu anayempenda. Ana wa kwake huyu anayempenda. Kama ulikuwa sio wewe, toka zako na kuna mwingine anakuja hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Sema amina. Sema amina ya kutosha. Kwa hiyo usivunjike moyo kwa sababu ya hivyo. Nasema na we dada, vaa vizuri, pendeza kama umeachwa. Unamletea huzuni, ndiye alikuwa anataka hicho. Hey, nenda kujinyonga, bora nife. Ndio shetani alikuwa anataka hiyo. Alikuwa anataka hiyo, asikie unakufa, umekufa. Na wewe unamsupport, wewe acha. Mema ale nani? Kuna mema mbele yako. Kuna mazuri yanakuja, wala usikate tamaa. Kuna mambo mazuri yanakuja na yako mbele yako. Najinyonga kwa ajili ya nani? Ya mwanaume. Ana mamake na babake. Wewe achana na hiyo kitu. Mungu aliyekuumba na msahau kirahisi, hapo amekufanya ukatawale na yeye akutawale wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Acha kubabaika. Unakufa eti kwa sababu ya mtoto wa mwanaume mwenzako na mwanamke mwenzio amezaliwa kama wewe. Mama yako umesahau kwamba aliteseka kwa ajili yako. Nakufa eti nakufa, bora nife, bora nife. Mwenzako anabaki. Mwenzako anabaki. Alafu yakikupata inawekwa na sherehe na mbuzi inachinjwa. Dunia imejazwa watu wa kukuvunja moyo peke yako. Kama una wakukutia moyo ni mchungaji wako, na kushangaa hata kanisani hauji. Haleluya. Sema amina. Sema amina. Kama unanielewa punga mikono yako vizuri kabisa. Soma hiyo.
Anasema Daudi akacheza mbele za Bwana kwa nguvu zake,
Anashangilia kwa sababu ya hatua
kwa nguvu zake zote.
zote.
Na Daudi alikuwa amevaa naivela na kitani.
Ya.
Mstari 15. Basi Daudi na nyumba yote ya Israeli walileta sanduku la Bwana kwa shangwe na kwa sauti ya tarumbeta.
Ya. Ya.
Mstari 16. Ikawa sanduku la Bwana lilipoingia mjini, mji wa Daudi, Mikali binti Sauli akachungulia dirishani, akamwona mfalme Daudi akilukaluka na kucheza mbele za Bwana, akamdharau moyoni mwake.
Ya.
Mstari 17. Akaliingiza sanduku la Bwana na kuliweka mahali pake katikati ya hema aliyoipiga Daudi kwa ajili yake. Naye Daudi akatoa sadaka za kuteketezwa na sadaka za amani mbele za Bwana.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sitotaka niendelee sana kuyasoma maandiko. Najua kila mtu aliye na Biblia anasoma historia hii mara nyingi. Na nilikwambia Biblia ukifanya kama historia, ukaifanya ni kama unaisoma kama gazeti, Haitakusaidia na haitakutoa kutoka hapo mahali ulipo, isipokuwa kila neno unalolisoma katika Biblia lafaa kwa mafundisho na ni pumzi, lina pumzi na lina uhai kutoka kwa Mungu.